Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Ukiacha sekeseke linaloendelea kwa hivi sasa, ambapo ni shamra shamra za siku ya mwananchi na shamra shamra za Simba Day, ambapo siku ya wananchi inahitimishwa kwa tamasha kubwa litakalofanyika tarehe 4 mwezi wa 8 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku Dar es Salaam Young Africans wakiwa wamezindua jezi zao ambazo zimeweza kuonyesha kuwa zina demandi kubwa sana katika soko nchini Tanzania kwa wapenzi wa soka na wanayanga. Kwa upande wa Simba Sports Club nao tayari wamekwisha kuzindua jezi zao kuelekea siku ya Simba Day hapa tarehe 6 mwezi wa 8 2019. Hivyo basi hizo ni sherehe kubwa kubwa na shamra shamra kubwa kabisa kwa wapenzi wa soka nchini Tanzania, hususan kwa vilabu hivi vikubwa Simba na Yanga. Wakati huo huo, shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limepanga kuwapunguzia wakongwe hao wa soka la Tanzania mechi za kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara, kwani shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limeanza mchakato rasmi wa kupunguza timu zinazoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mpaka kufikia 16. Kupitia ukurasa wao maalum wa shirikisho hilo kwenye mtandao wa Twitter, TFF imeandika imesema kuwa tumepanga kupunguza timu kutoka timu 20 msimu huu mpaka timu 16 msimu wa mwaka 2021 2022. Hii ni baada ya kufanya tathmini ya kina juu ya ligi yetu. Timu 20 na TFF msimu wa mwaka 2018 2019 ambapo ligi ilimalizika bila ya kuwa na mdhamini yoyote, na chanzo kikidaiwa kuwa ni mdhamini kudai kuwa timu zimekuwa ni nyingi sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, na hivyo basi wakashindwa kuongeza mkataba mpya wa kuendelea kuidhamini Ligi Kuu Tanzania Bara, na sasa basi muda wowote wataweza kutangaza mdhamini mwingine ambaye watakuwa wamekubaliana, na hivyo wako katika mchakato wa kuendelea kupunguza zile timu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivyo wakongwe wa Simba na Yanga watakuwa wamepunguziwa mechi nyingi za kuelekea kule mikoani, kwani timu zitakuwa zimepungua zaidi hadi kufikia 16. Wakati huo huo, timu ya taifa ya wanawake under 20 inayoshiriki michuano ya COSAFA huko nchini Afrika Kusini imeweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Botswana katika uwanja wa Gelvandale huko nchini Afrika Kusini katika jiji la Port Elizabeth. Huo ni mwanzo mzuri wa timu hii ya under 20 ambayo inashiriki michuano hiyo ya COSAFA huko nchini Afrika Kusini. Basi wewe mpenzi wa kandanda nchini Tanzania, una maoni gani juu ya TFF kupunguza timu hadi kufikia 16 za Ligi Kuu Tanzania Bara? Basi dondosha komenti yako hapo chini ili tuweze kwenda pamoja, na hakikisha basi umesubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Asante sana.